Makofi mengi na vigelegele. Oh,
Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, tumekuwa na muda wa wiki nzima kujifunza neno la Mungu, somo ambalo utangulizi wake niliuweka Jumapili. Nataka nizungumze vitu vichache hapa. Tumeangalia kwa sehemu kidogo somo la asili ya mtu, na bado kuna sehemu nyingine ambayo tutaitafutia muda ili tuweze kukamilisha kuunga ile package iweze kukamilika. Lakini wakati ninaanza hili somo nilianza na ushuhuda, na baadhi ya watu hawakunielewa. Na baadaye utanielewa. Naomba niseme kwa nini nilianza na ushuhuda. Mungu hahitaji usalama wa taifa. Mungu hahitaji mpaka uhaki simu ya mtu uelewe habari zake. Namna anavyofanya Mungu ni tofauti sana na jinsi tunavyofikiria sisi. Mungu ana utendaji kazi wake. Wewe kujua habari za watu wako, unatumia kamera, unatumia watu na unawalipa pesa. Lakini Mungu ana uwezo wa kukuonyesha vitu vilivyowekwa sirini bila gharama. Kuna watu wanatumia DNA kufahamu watu wao, lakini Mungu yuko zaidi ya hivyo viwango. Ndicho ambacho tulikizungumza Jumapili, kwamba Mungu alitenda muujiza kwa Jose kwa njia ya kimungu, sio kwa akili, na alichokithibitisha kwake kikawa dhahiri. Kwa hiyo kuna mambo huwezi kuyapata, na wakati mwingine kuna watu uliotaraji kuwauliza Mungu alishawaondoa, lakini Mungu anaweza kukufahamisha. Biblia inasema unifahamishe kwa siri mambo yale ambayo yananipaswa kuyatenda. Kwa Mungu anaweza kukufunulia vitu ambavyo akili ya mwanadamu haiwezi kukupa majibu. Mungu anaweza kukupatia. Mahali ambapo hukutegemea kujua kuna nini kimewekwa, Mungu anaweza kukuonyesha. Mtu unayeenda kukutana na yeye, ukiacha haraka, Mungu anaweza kukuambia mambo ambayo wewe unafikiria pengine ungepata mtu aweze kukufikisha mahali pale. Mungu anaweza kukuonyesha mtu wa kukufikisha badala ya kuanza kutafuta. Na leo ninapotaka kuendelea na somo letu hili ambalo tunaishia hapo na baadaye tutaendelea siku ambayo tutapeana, naomba niweke mwendelezo kidogo wa ushuhuda huu ambao tulianza nao Jumapili. Nimkaribishe Jose, karibu upate nafasi ya kumuona kwa utambulisho mfupi ambao unawezekana kufanyika kuwepo. Utaimprove Mungu anafanyaje kazi. Mungu huwa hashughuliki na aibu ya mtu. Mungu huwa anashughulika na kusudi lake. Naomba tupate utambulisho kwa ufupi. Hii mic yako mbona haiwaki bwana? Kumbe mpaka uiombe.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kutokana na somo na semina ya wiki hii, ilikuwa ni habari ya kuijua asili yako, na kama jinsi ambavyo Jumapili nilitoa ushuhuda, na leo na udhibitisha ukweli huu wa ushuhuda huo. Bwana Yesu asifiwe. Awali niliitwa Joseph Elikana na leo ninaitwa Joseph Bakari Buhila Madila.
Bwana Yesu asifiwe. Kiuhalisia na kiukweli, huyu ndiye baba yangu mzazi ambaye Mungu alinionyesha sirini mahali ambapo nilikuwa sifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Nimkaribishe ajitambulishe kwa majina yake, mimi nisije nikayakosea zaidi. Baba, karibu jitambulishe kwa majina.
Yesu asifiwe. Asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Mzee Bakari Buhira Madira, mwenyeji mkaaji wa tarafa ya Busanda, kijiji cha Chigunga, sena kijiji cha Chigunga kule ambao ndio makao yangu nilipo. Kijana wangu huyu Joseph Buhira Bakari Madira nilimzaa kwa heshima kubwa, mpaka sasa ameniita ili niweze kuonekana mbele yenu, ili mweze kunielewa kwamba Mungu amenilea, amenifikisha mpaka hapa. Na mimi kijana wangu huyu Joseph Bakari Buhira Madira naye nimemlea ndani ya miaka yote hiyo mpaka hivi sasa nimeonekana mbele yake. Naona kijana wangu amenipenda kwa kiasi kikubwa, ameniita kuja kujitambulisha mbele yenu ili muweze kuniona na mimi mwenyewe. Ndio hayo niliyo nayo vijana wangu, asante.
Amen. Asante baba, Mungu akubariki sana. Amina.
Kuna mtu anamfahamu huyu mzee? Hebu njoo. Unamfahamu? Hebu jitambulishe. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Nina kila sababu ya kushukuru. Katika ndani ya miaka yote tunayoabudu hapa, sikujua kwamba Jose ni ndugu yangu kupitia kwa huyu mzee. Huyu ni baba yangu mdogo.
Hiyo ni furaha. Asante sana. Jabugeni, kwa nini usimpe baba yake na Jose hata ya soda? Wewe Mungu, Rehobosi nimeona kule nyuma ni nini wallahi. Mpe basi walau hata ya soda ili ajue Jose anaishi na watu hapa. Walau. Barikiwe sana. Jose hana marafiki. Tunampokea baba. Baba, karibu sana, ubarikiwe. Sisi ni marafiki zake na Jose. Tunafurahi kukufahamu. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Asante, unaweza ukarudi kwenda kukaa. Ubarikiwe sana. Barikiwe sana. Asanteni mno. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Asante. Niwaruhusu mrudi mkae. Mzee, hizo za kwako kiamua kuzipiga faini wewe mwenyewe. Nenda mkakae. Bwana asifiwe. Naomba unielewe. Naomba unielewe. Na sina maana ya kubadilisha mtazamo wako, ila ninataka ukweli wa kanisa usichanganywe na maisha yako.
Sina mpango wa kubadilisha mtazamo wako, lakini ninataka ukweli wa kanisa ubaki kuwa ukweli, na hauwezi ukabadilishwa na mtu yeyote. Wakati wewe unatumia kuhagi simu ya mtu ili ujue habari zake, Mungu anaweza kukufahamisha zaidi ya hagi unayoitumia. Wakati unapohitaji security wa kukuletea habari za mtu unayemhitaji, Mungu anaweza kukuhabarisha habari za watu ambao miaka 6, miaka 100 waliwahi kuishi duniani. Kwa Mungu ni wa tofauti, usimfikirie kama unavyoweza kuwaza vitu vingine. Tumekuwa na somo la asili. Ukikaa ukatulia, Mungu anaweza kukuonyesha vitu vikubwa. Najua mioyo yetu imebeba siri nyingi na kubwa, lakini kwa Mungu ni kitu kidogo sana. Na ndio maana anasema siku ya mwisho, lililoko sirini, lililo wazi, vyote vitawekwa wazi. Mpe nafasi Mungu uone kitu gani Bwana anaweza kutenda kwenye maisha yako. Kuna watu wanahisi kana kwamba ni kama tunafanya mbwembwe ili tupate sadaka. Sihitaji sadaka, lakini ninatamani wakati unaendelea na hayo maisha yako kanisani, upande wa pili ujue kuna ukweli wa kanisa la Mungu ambalo Mungu atakuja kulichukua, ili ubaki kwenye upande wako ulio nao, usubiri matokeo yako. Ni maamuzi yako kukubaliana na ukweli Mungu anaoutaka au kufanya matakwa na matamanio ya moyo wako. Wakati tunaendelea kujifunza somo hili, tuliangalia kipengele kimoja kinachozungumzia swala la madhara ya watu kuukataa ukweli kwa kadiri ya asili. Asili humsababisha mtu asikubaliane na ukweli. Mungu anafanya katika mazingira ya kweli. Na kuna mahali Biblia inasema ndiyo yenu na iwe ndiyo, hapana yenu na iwe hapana. Kwa upande wa Mungu ana kweli alizoziweka kwenye maisha ya watu ambavyo watu wanapaswa kuzikiri, na sio kwa lazima, ni kwa hiari. Sasa asili inafanya kazi ya kumfanya mtu asikubaliane na ukweli ambao Mungu ameuweka mbele yake. Naomba nikuonyeshe matokeo 6 ya kuukataa ukweli ambao Mungu ameuweka mbele zako. Moja, ukweli ni msingi wa maisha, lakini mara nyingi binadamu hukataa ukweli. Anapopigana na matamanio ya kibinadamu hukataa ukweli. Anapokuwa katika masuala ya kuhitaji imani, mara nyingi mwanadamu hukataa ukweli. Hutawaliwa na maslahi na ubinafsi. Hukataa ukweli kunaweza kuleta matokeo yanayosababishwa na hofu, kiburi, hata upotevu wa maarifa. Hali hii inaweza kuleta madhara makubwa kwa mtu binafsi au katika jamii kwa ujumla. Moja, unapoukataa ukweli ni kujifunga katika ujinga na kudumaa kimaendeleo. Mtu anapokataa ukweli, unajifunga katika ujinga na unadumaa kimaendeleo, hauwezi kutoka mahali pale.
Watu wanaokataa ukweli wanajifunga katika ujinga kwa hiari, hawako tayari kujifunza au kupokea maarifa mapya yanayoweza kuboresha maisha yao. Kwa mfano, jamii inayokataa sayansi na teknolojia hukwama kimaendeleo na kubaki nyuma kulinganishwa na ulimwengu unavyoendelea. Mbili, hupoteza uhalisia wa kuishi ndani ya uongo. Yaani mtu anapokataa ukweli anapoteza uhalisia wa kuishi na kupotelea kwenye uongo maisha yake yote. Ukweli unakuwa nje yake na yeye anaanza kutembea kwenye safu ya uongo. Katika ukweli husababisha mtu kuishi katika hali ya kujidanganya. Badala ya kukubali ya kukabiliana na changamoto za maisha kwa ukweli, mtu hujenga taswira za uongo inayokabidhi matarajio yake. Hii inaweza kusababisha maamuzi mabaya na hatima isiyo nzuri. Huathiri maisha yake na mwelekeo wake wote kwa ujumla. Kwa nini? Ameukataa ukweli. Kwa hiyo anajifunga kwenye ulimwengu wa uongo, kwenye ulimwengu wa madanganyo, na hawezi kukabiliana na changamoto zilizo mbele yake kwa maarifa yaliyo sahihi, isipokuwa anaishi kwenye mazingira ambayo hayawezi kumtoa salama. Tatu, mtu anapokataa ukweli, migogoro ya kijamii na kusambaratisha mahusiano. Migogoro ya kijamii na kusambaratisha mahusiano. Mtu anapokataa ukweli katika maisha yake, akikataa ukweli katika maisha yake, anasababisha migogoro kwenye jamii. Na ndio maana kuna siku moja nilikuambia kwamba hakuna dhambi ambayo mtu anaweza kuifanya na ikawa ni ya binafsi isiyomhusu mtu. Kwa hiyo unapokataa ukweli, madhara sio ya kwako peke yako, ni lazima utaathiri na jamii inayokuzunguka. Kwa hiyo katika jamii ukikataa ukweli huleta migogoro. Wanaoshikilia uongo na imani potovu huwezi kupingana. Watu wengi wanajaribu kuleta ukweli. Hili linaweza kuwa dhahiri katika mahusiano ya kifamilia, kikazi, hata kisiasa. Kwa mfano, siasa za kupotosha, siasa zenye propaganda zisizo na ukweli zinaweza zikawajengea jamii machafuko. Kwa hiyo unapokataa ukweli unazalisha mgogoro. Kuna watu wana pressure, kuna watu wanaenda kliniki, kuna watu wana changamoto za kila namna, lakini zimezalishwa na mtu mmoja aliyekataa ukweli. Leo familia ina shida kwa sababu kuna ukweli uliokataa. Na mara nyingi mtu ukigundua hawezi kukubali ukweli, huwa sio rahisi kuishi naye. Hakuna sehemu inayoweza ikawa na machafuko kama hakuna mtu asiyekubaliana na ukweli. Hali pale ulipo kuna ukweli ulioupokea kwenye maisha yako ukafika hapo, na ili utoke kuna ukweli mwingine unaousubiria ukubali, ndipo uende hatua inayofuata. Usipokubaliana nao huwezi kuvuka. Ni lazima upokee kwanza huo ukweli, ndipo uende hatua nyingine. Nne, mtu akikataa ukweli husababisha athari za kiafya na kisaikolojia. Katika ukweli kunaweza kusababisha msongo wa mawazo, huzuni, hata matatizo ya kiakili. Mtu anayepuuzia ukweli wa matatizo yake kiafya, kwa mfano, anaweza kucheleweshwa kupata matibabu, hatima yake kuishi katika hali iliyo mbaya.
Watakatifu, kukataa ukweli kunaweza kuathiri afya yako. Kuna watu wako hivyo walivyo kwa sababu kuna ukweli wameukataa. Ili utoke mahali ulipo, kuna ukweli unapaswa ukubali ili ufike mahali unapopatarajia. Umesababisha migogoro mingi mikubwa na mizito na hauwezi kuitatua kuimaliza kwa sababu kuna ukweli uliukataa. Na wengine hukumbuka baadaye, baada ya madhara kuwa makubwa, ndipo anarudi kuutafuta ukweli akiwa amesababisha hasara na madhara makubwa. Tano, kupoteza uaminifu, heshima na thamani ya utu wako. Mtu anapokataa ukweli hupoteza uaminifu, heshima, thamani na utu wako unapotea. Mtu anayekataa ukweli mara kwa mara anaweza kupoteza uaminifu wake mbele za watu, hupoteza imani yake kwa sababu anatambua kuwa hawezi kukubali ukweli. Hata pale anapokuwa wazi, hali hii inaweza kuathiri sifa za mtu binafsi, taasisi, na hata pale ambapo maamuzi yao yanatakiwa kuwa ya haki na ya kweli. Watu watakuchekea, watakupa company kiasi, lakini kwa sababu wanakufahamu ya kwamba wewe ni mtu usiyekubaliana na kukweli, watakuswitch off. Utaishi na wao, hawatakuweka kwenye mioyo yao, watakuweka kwenye akili zao. Hawatatembea kama unavyofikiri. Na mtu aliyekataa ukweli na jamii ikamswitch off, hata anapoongea na jamii ni lazima aimprove. Anapozungumza jambo lazima aulize, si ndio? Si ndio? Yaani hawezi akazungumza kitu akiwa straight. Kwa nini? Alishapoteza uaminifu, alishapoteza nafasi yake kwa wale watu. Kwa kila anachokichangia lazima aulize, si ndio? Si ni kweli? Yaani ili watu wa appreciate, watu wakubaliane na yeye ndipo aendelee. Kwa nini? Anajua watu walishamswitch off. Kwa nini? Amekataa ukweli. Utaiona jamii kama ni kubwa inayokuzunguka, lakini haiko pamoja na wewe. Wanapoingia kwenye mambo ya msingi, wakikaa kutafakari, watakuweka pembeni. Kwa nini? Kwamba huyo ni mgumu kuelewa, achaneni naye. Ukitaka kuelewa kitu kidogo, watakatifu, mnapoanzisha kamati za harusi, si huwa mnaita watu wenye uwezo wa kuelewa kile unachotaka kukifanya? Wala unaowajua ni wabishi, wanaweza kukuharibia kitu chako, utawaleta wakati umemaliza kutengeneza ile msingi wako. Hauwezi ukamuita mtu unayemjua ni mbishi, mtu ambaye unamjua hapendi kufanya vizuri, halafu kaanza naye kwenye kuweka msingi, utamfanya kuwa wa ziada. Kwa nini unamfanya kuwa wa ziada? Ni kujiondoa kwake ili asikujue na wewe ni mmoja kati ya wale waliomswitch off. Na hata unapoongezwa kwenye kamati, mwenye kamati hana uzito mkubwa sana na mchango wako. Bwana Yesu asifiwe. Sita, huharibu mazingira na rasilimali za asili. Mtu anapokataa ukweli huharibu mazingira na rasilimali za asili. Katika muktadha wa mazingira, kukataa ukweli kunasababisha mabadiliko ya tabia ya nchi. Tunachangia uharibifu katika mazingira mbalimbali, na watu wanapopuuzia ukweli wanaleta madhara, na baadhi ya shughuli za kibinadamu kwenye maisha na mazingira ya kawaida, kuna changamoto ambazo zinaweza zikatokea na kuleta uhatarishi mkubwa. Mazingira yana namna yanavyohitaji kuishi.
Tunapokubaliana na ukweli wa kuvuna wanyama kwa utaratibu, wanyama wanazaliana na wanakuwa na urafiki na watu. Lakini tukiukataa ukweli huo, wanyama wanatawaliwa na majangili. Wanyama huishi kwenye mazingira magumu na hawapendi kuonana na binadamu. Kwa hiyo kukataa ukweli kunaweza kukaleta madhara mpaka kwenye mazingira na unasababisha upotevu wa rasilimali za asili zinapotea. Kwa nini? Kuna ukweli ambao hatuko tayari kufanya kazi hii. Naomba nikuonyeshe tu kidogo. Naomba nikuonyeshe tu kidogo kwamba Yesu alipokuwa anafanya kazi alibishana na watu, lakini mabishano yake alitamani watu wazielewe kweli Mungu anazozitaka kwenye maisha yao. Madoshi, umezeka au Festo? Fungua Yohana basi. Fungua Yohana sura ya 8. Yohana sura ya 8. Tuanze mstari wa 31 tumalize na wa 38.
Neno la Mungu linasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi.
Ehe. Nisikiliza, haya ni mazungumzo ya Yesu pamoja na Wayahudi kuhusiana na ukweli ambao Mungu alitaka wao wafanye, na wao kwa sababu ya asili zao ambazo katika Ezekieli zinazungumzwa kwamba walizaliwa kutoka kwa Waamori, walizaliwa kutoka kwa Wahiti, waliokuwa wanaabudu miungu, wasiokuwa wanamjua Mungu wa kweli. Sasa kwa sababu hiyo hawako tayari kukubaliana na kweli ambazo Mungu anataka maisha yao waziishi. Anza huo mstari wa 31 unasema,
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini,
basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini,
ninyi mkikaa katika neno langu
ninyi mkikaa katika neno langu. Maana yake neno la Mungu ndilo lililo na kweli. Na ugomvi wa kanisa na Mungu ni kwamba kanisa haliko tayari kuishi kama neno la Mungu, liko tayari kuishi kama matamanio ya hisia zetu.
mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli,
Mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli,
tena mtaifahamu kweli,
tena mtaifahamu kweli.
nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Kazi ya kweli ni kumweka mtu kuwa huru na asili na vitu ambavyo Mungu hapendezwi navyo. Hiyo ndiyo kazi ya kweli. Neno la Mungu ndilo kweli. Aha.
Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu,
Wakamjibu, sisi ni uzao wa Ibrahimu,
wala hatujawa watumwa wa mtu
hatujawahi kuwa watumwa wakati wowote.
wakati wowote. Nawe wasemaje,
Na wewe unatuambiaje sisi ni watumwa?
mtawekwa huru?
Sikiliza, najua unatumikishwa dhambi na tabia zingine mbovu ambazo hata haziwezi kuelezeka, lakini haukubali kama unatumikishwa dhambi, na unailazimisha jamii ikupokee kama mtu mwema, lakini ukweli haubadilishwi na msimamo wako. Ukweli unabaki. Utailazimisha jamii isikubaliane na wewe sio mlevi, lakini ukweli utabaki kuwa wewe ni mlevi. Utailazimisha jamii ikubaliane na wewe sio mwongo. Utazungumza mambo, utamwambia si ndio mzee, tulikuwa wote maushi, tulikuwa wote siku ile, hatukuwa wote pale kwenye mpira wakati Simba na nani na inacheza kwenye nani. Unatafuta watu wathibitishe, lakini neno litabaki kwenye ukweli. Umesema uongo, yani haibadilishi. Hata kama watu 100 utawanunua wawe upande wako, lakini ukweli utabaki. Unaweza kunielewa eh? Yule mlinzi alipoambiwa na nabii ya kwamba majira kama haya kesho kutakuwa na chakula na bei ya chakula itashuka kutoka kiwango hiki mpaka kufikia kiwango hiki, hakukubaliana na neno la ukweli lililosemwa na nabii. Nabii akamwambia utaona kwa macho ila hautakula. Hakukubaliana. Baada ya majira yale kufika, chakula kilipatikana kutoka kwenye kambi la Washami. Kilipoingia, yule mlinzi alikiona chakula, hakukila. Watu walimkanyaga wakati wanaenda kuhitaji chakula. Kwa ukweli wa neno la Mungu unabaki.
Acha dunia ikubali wewe huna tatizo, acha jamii ikubali wewe hauna tatizo, lakini neno linabaki na ukweli wake wote. Acha machozi ya watu yalie usiku na mchana, hata wasipate watu wa kuwafuta, lakini ukweli unabaki. Acha ujichimbie uende underground, nasema ni sawa, jifunike kwa sadaka na vitu vingine. Ukweli wa neno mahali pale pale, haubadiliki. Endelea.
Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi.
Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Endelea tu.
Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote.
Mtumwa huwa hakai nyumbani siku zote. Sikiliza, sikiliza. Zaburi ya 27, wale tunaokutana kwenye Morning Glory, mstari wa 4 unasema, neno moja nimelitaka nyumbani mwa nani? Mwa Bwana, nalo ndilo ninalolitafuta, nikae nyumbani mwako, niuone uzuri wako, nitafakari hekaluni mwako. Acha nikwambie, mtu ambaye anakubaliana na ukweli ambao neno linasema, ambalo neno limeletwa kwako, huyu mtu anatamani kuwa nyumbani mwa Baba, hatamani kuishi nje. Hata kama hakuna chakula atabaki nyumbani, hata kama hakuna pesa atabaki nyumbani, hata kama hakuna matumaini atabaki nyumbani, hakuna watu wanaomtembelea atabaki nyumbani, ili auone uzuri wa baba yake, ili atafakari hekaluni mwake. Acha dunia iniache peke yangu, acha niaibike hata nisitoke kwenda sokoni, lakini nitabaki nyumbani mwa Baba, maana niko huru, sijafungwa wala sijafunuliwa, nipo machoni pako, na hili ndilo ninalolihitaji machoni pako, ili niuone uzuri na nitafakari hekaluni mwa Baba. Endelea.
Narudia mstari wa 35.
Ndio.
Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote.
Mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana anakaa siku zote.
Basi mwana
Basi ndio
akiwaweka huru,
mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli.
mtakuwa huru kweli kweli. Najua ya kuwa ninyi ni uzao wa Ibrahimu, lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yenu.
Najua ya kuwa ninyi ni uzao wa Ibrahimu, lakini mnatafuta. Sikiliza, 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 sikiliza. Ukimpa kila mtu maiki atakwambia Bwana Yesu asifiwe, nampenda Yesu. Twende kwenye kipimo cha ukweli, unampendaje Yesu? Kama una uwezo wa kumdhalilisha usiku na mchana. Jana tulikuwa tunajifunza mahali hapa, nikamwambia kati ya mtu anayeongoza kura makombo ni Mungu. Mungu anaongoza sana kupewa makombo. Maana mtu atafanya zinaa, atafanya urevi, atafanya uongo, atafanya kila namna ya uchafu. Halafu mwishoni anasalenda, anasema Baba, nakuja kwako kama nilivyo. Kwa Mungu hawezi kupata chakula cha kwenye hotpot, lakini anaweza kupata vyakula vilivyobaki kwenye sahani ambavyo umekula ukavibakisha. Nikawauliza watu, nani anaweza kufurahia nyumbani kwako chakula walichokula watoto na mkeo, walichokibakiza ndicho unakusanyiwa kuwekewa mezani? Wakasema mimi sipendi, mimi sipendi. Kwa nini Mungu unamfanya kuwa wa ziada kwa matendo yako machafu? Unamfanya mtu wa kukuosha mchana na usiku kwa vitu unavyoweza ukaachana navyo. Watu wameifanya zinaa kama sehemu ya maisha yao. Watu wamefanya uongo kama sehemu ya maisha yao. Watu wanaishi kwa waganga wa kienyeji, wana masharti kwenye nyumba zao ya ajabu, wanahirizi, wana vitu vya kila namna wanavyovifanya kwenye maisha yao.
Alafu wanafika mahali wanasalenda, wanamwambia Bwana, nakuja kwako kama nilivyo, unifanye kama wewe upendavyo. Biblia inasema ukimwamini mwana atakuweka huru, naye atakutengeneza, utakuwa salama, atakutakasa kwa damu yake, atakuosha kwa maji yake yaliyomwagika kutoka pale kwenye ule ubavu uliochomwa mkuki. Atafanya haya mambo yote. Mfanye Mungu ale chakula cha kwenye hotpot tafadhali, tafadhali. Endelea.
38.
38.
Niliyoyaona kwa Baba ndiyo niyanenayo,
Ndiyo nipewayo na Baba ndiyo ninayowapatia,
nanyi vivyo hivyo mlioyasikia kwa Baba
na ninyi vivyo hivyo mlioyasikia kwa Baba,
yenu ndiyo myatendayo.
myasikiayo kwa Baba yenu ndiyo myatendayo.
Wakajibu wakamwambia, Baba yetu ndiye Ibrahimu.
Wakajibu wakamwambia, Baba yetu ndiye Ibrahimu.
Yesu akawaambia, kama mngekuwa watoto wa Ibrahimu,
Yesu akawaambia, mungekuwa watoto wa Ibrahimu, mungezitenda kazi zake Ibrahimu.
mngezitenda kazi zake Ibrahimu. 40.
Endelea 40.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi,
Lakini sasa mnawaza kuniua mimi.
mtu ambaye,
Sikiliza, sikiliza nikupe wazo dogo tu tafadhali, naomba unisamehe. Watu wanaomba hivi, kama Mungu anatupenda kwa nini asingemuua shetani? Yaani hawawezi kuona upendo wa Mungu alioufanya kwa ajili yao, lakini wanajiuliza kama Mungu anatupenda kwa nini asingemuua shetani? Ukiwepo kufuatilia sehemu ya pili ya package ya asili, utaiona sehemu ambayo shetani anafanya kazi na utaona sehemu kubwa unayoinjinia wewe mwenyewe. Shetani anafanya kazi ndogo sana katika Biblia. Kwenye ukweli wa Biblia, shetani anafanya kazi ndogo sana. Biblia inamtaja kama baba wa uongo, lakini hafanyi kama unavyofikiria. Kazi yake ni moja, yeye ni kutushtaki tu. Anashtaki nini? Pale tunapokuwa hatuwezi kutembea katika neno la nani? Hana kazi nyingine. Hawezi kukupitia kupeleke wapi? Hawezi kuzungumza na wewe ili muongee lugha gani? Isipokuwa anasubiri unaposhindwa kufanya vizuri kama ukweli wa neno la Mungu unavyokutaka, yeye anasimama mbele za Bwana na kusema, si unaona? Hana kazi nyingine. Tunamtwika kazi nyingi sana, nyingi mno. Hata ndio maana tunamsumbukia kila siku kumfukuza kwenye madirisha, kwenye milango, kwenye nini. Tunamfukuza aende wapi? Viwango vya malaika waovu walioanguka pamoja na shetani ni wengi zaidi, karibu robo tatu ya watu tulioko duniani. Kwa hiyo tunaweza tukawagawana kwa idadi kubwa kubwa kila mtu. Kwa hiyo eneo wanaloishi hata haliwatoshi. Kwa hiyo hawana sehemu inayowafanya wakaishi. Kwa hiyo wanaishi mahali popote. Waliowekwa kuzimu wamefungiwa huko na hawawezi kutoka mpaka Bwana siku atakapowatoa. Na ndio maana ukiwaambia waende kuzimu hawakuelewi. Maana walioko kuzimu hawawezi kuja huko na walioko huko hawawezi kwenda kule. Na wanaujua ukweli ya kwamba wanasubiri siku ya mwisho kutupwa katika ziwa la nini? La moto. Hajawahi shetani kupotewa ukweli alioambiwa na nani? Na hajawahi. Mimi ndo najaribu kujiuliza, mbona shetani hajawahi kusahau aliyoambiwa na Mungu? Sisi tunasahauje? Shetani hajawahi kusahau. Biblia inasema ana muda mchache, na anajua kweli ana muda mchache, na kazi zake ziko very assertive. Hapotezi muda. Mahali panapotokea gap anaingia anafanya kazi. Kwa sababu gani? Ukweli wa Biblia unamuonyesha ana muda mchache. Kwa nini sisi tusiuelewe ukweli huo? Endelea.
lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye
Lakini mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli.
nimewaambia iliyo kweli.
Mtu anayeishi maisha magumu duniani ni mkweli. Ukitaka ukose marafiki, kuwa mkweli. Ukitaka ukose company, kuwa mkweli. Wengi wamekuwa wanafiki kwa sababu ya jamii inayowazunguka sio wa kweli. Una mke unaishi naye mpaka sasa, unaishi naye kinafiki.
Sio katika kweli. Una mume unaishi naye leo, sio katika kweli, unaishi naye kinafiki. Niondoke niwaache watoto wangu na nani? Hauishi naye katika ukweli. Unapokea maagizo, maelekezo yake, ukisubiri kuona umri wa watoto wako unaenda, unaenda. Na ndio maana unakuta watoto wanaolewa, mama anaondoka kwa mume wake. Kwa nini? Aliishi kinafiki muda wote. Sasa kilichomfunga kimeisha, kila mtoto ana kwake. Watoto wanamwendea, wanamwambia mama, unatuaibisha. Kwa nini unaamua kutoka kwa baba? Akiwa na busara kubwa atakwambia, nilivumilia kwa baba yenu ili muwe na maisha, niacheni nipumzike. Mtu huyu sio rahisi kuona ukweli unaotajwa kwenye Biblia. Sio rahisi, sio rahisi. Na ninaomba nirudie, sifundishi ili ubadilishe mtazamo wako, lakini nataka nikuonyeshe unapoishi kanisani, msingi wa kanisa ni nini na msingi wa maisha yako ni nini. Usitengeleze reference ya maisha yako na mwenye dhambi wa miaka 6 kama ndiyo maisha ya kanisa. Haijalishi una mfano wa mchungaji, haijalishi una mfano wa mzee wa kanisa, haijalishi hawa wanaobishana na Yesu, wengine ni walimu wa sheria, wengine ni watoto wa makuhani, wengine ni walimu wa Torati, ndo wanabishana naye kwa kutumia theolojia. Kwa hiyo swala la kutokukubaliana na ukweli halizuiliwi cheo, halizuiliwi wadhifa, halizuiliwi una kampani kubwa kiasi gani. Hata Herode aliukataa ukweli, na watu waliokuwa wanamzunguka wakamwambia, hiyo sio sauti ya binadamu, ni sauti ya nani? Ya Mungu. Ukweli ulibaki kuwa ukweli. Mungu alimtandika na chango kutoka juu, akafa pale pale. Badala ya Petro kufa, yeye akafa. Huo ndio ukweli Mungu anaishi nao. Binadamu wameappreciate, wanasema sio sauti ya nani? Ya binadamu. Ni sauti ya nani? Ya Mungu. Watu wanakubembeleza, wewe ni mtu mzuri mchungaji, yani unajua mimi nafurahia sana, kama wangelikuwa wanakubeba ningekubeba nikakupeleka nyumbani. Wanakudanganya. Jipime kwenye neno la Mungu. Endelea.
Nimewaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu.
Nimewambia iliyo kweli niliyosikia kwa Mungu.
Ibrahimu hakufanya hivyo.
Ibrahimu, ndio
Ninyi mnazitenda kazi za baba yenu.
ninyi mnazitenda kazi za baba yenu.
Ndipo walipomwambia, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa,
Ndipo walipomwambia, sisi Bwana hatujazaliwa kwa nini? Kwa zinaa.
sisi tunaye baba mmoja, yaani Mungu.
Sisi tuna baba mmoja, yani Mungu.
Yesu akawaambia,
Mungu akawaambia, Bwana Yesu akawaambia,
kama Mungu angekuwa baba yenu,
kama Mungu angekuwa baba yako
mngenipenda mimi,
ungempenda Yesu, kwa
kwa maana nalitoka kwa Mungu,
maana nilitoka kwa huyo Mungu na mimi nimekuja,
nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu,
sijaja kama mimi ninavyopenda,
bali yeye ndiye aliyenituma.
lakini Mungu ndiye aliyenituma. Bwana, mbona hamuyafahamu hayo katika sheria?
Mbona hamyafahamu hayo niyasemayo? Ni kwa sababu ninyi
Ni kwa sababu wewe
hamwezi kulisikia neno langu.
hamwezi kulishikia neno. Nisikilize kidogo. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alifanyika kuwa mwili akakaa kwetu. Maana yake ni kwamba Kristo ni neno na neno ni kweli, ambayo anataka kila mtu awekwe huru kupitia kweli ya neno la Mungu. Aha.
Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi,
Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi.
na tamaa za baba yenu
Hebu sikiliza, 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 sikiliza. Nafikiri Hii ndio ajenda ambayo itaenda mtaani leo. Lazima uweke kituo watu waandike vizuri. Hii ninajua ndio itaenda hii. Hii lazima ndio itaenda. Tumeambiwa sisi leo sisi ni watoto wa nani? Hamkumsikia mchungaji alivyokuwa anazungumza. Hamkumsikia. Na mimi nimeweka stop ili uinukuu vizuri. Isije ka scratch. Rudia.
Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi,
Mtu yeyote asiyekubaliana na kweli anatawaliwa na Ibilisi. Na kama utachukia, hauna sehemu ya kunishtaki. Hauna. Maana ninayefanya naye mimi kazi hana connection na wewe. Jamani, hivi kama jirani yako hafanyi kazi, utamlazimisha kufanya kazi? Ila mkiivisha chakula akaja kula, utamfukuza? Tunaishi na ninyi kanisani, tunajua, lakini hatuwezi kuwafukuza, maana mna kwenu, tuna kwetu. Ukifika masaa, lakini wakati mwingine watoto wa kwa jirani mpaka huwa wanalala kwa jirani, si ndio? Waacheni walale, lakini bado anaitwa mtoto wa nani? Kwa mazingira, hata baba anapotenga chakula anajua majina ya watoto wake mpaka mtoto wa nani? Wa jirani. Usifikiri kuruhusiwa kula kurara ndio umepata nafasi ya kuwa mtoto. Hapana. Sisi tumeambiwa ni watu wa nuru, tunapaswa kuwa kielelezo, kuwapenda mpaka adui. Waombeeni, watakieni mema, msilipize visasi, kwa sababu kisasi ni cha nani? Ni cha Baba. Kwa nini uhangaike na kisasi? Achana na hilo. Sasa kama anatenda hayo, anakukosea wewe, anamkosea Mungu. Aliyesema kweli ni wewe, alisema Mungu. Bwana asifiwe. Tunapoenda kwenye mafundisho shuleni, mwalimu anaweza kufundisha njia ya pi d, na wakati wa kujibu maswali kila mtu ataelewa hiyo pi d inafanyaje kazi. Atakayejibu kwa kumwelewa mwalimu atapata vema, na asiyejibu kama Mungu alivyoelekezwa ataandikiwa correction. Si unanielewa eh? Hujanielewa? Rudia kujibu maswali haya. Kwa hiyo kutokuielewa kweli haitufanyi tugombane. Amini ulicho nacho, nami niamini nilicho nacho. Wewe unauza matole, mimi nauza pilipili hoho. Mteja atanunua matole na baadaye atanunua kwangu hoho. Pengine mtaji wako ni mkubwa, kwangu ni mdogo. Sina sababu ya kuonea shida huo mtaji. Tubaki kwa sababu ya kweli. Maliza kwenye huu mstari unaofuata.
na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Na tamaa za baba yenu ndizo mnazopenda kuzitenda.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli,
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo na hajawahi kusimama kwenye kweli hata siku moja.
kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
Kwa sababu mmeshakataa kweli ndani yenu.
Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo
Asemapo uongo anasema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo
na baba wao huo.
na baba wa huo uongo yupo.
Nami kwa sababu nasema iliyo kweli,
Nami kwa sababu ninasema iliyo kweli, hamwezi kunisadiki.
hamnisadiki. Ni nani miongoni mwenu
Sikiliza basi, Magufuli alijidai kusema, sema kweli mpenzi wa Mungu, mlimpeleka wapi? Ukitaka watu wasikusalimie njiani, kuwa mkweli. Ukitaka watu wasikupende kazini, kuwa mkweli. Ukitaka upunguze marafiki, kuwa mkweli. Ukitaka uishi bila stress, kuwa mkweli. Ndiyo yako na ndiyo, hata kama ina maslahi. Nikisema hapana ni hapana, nikisema ndiyo ni ndiyo. Utaishi kwa furaha duniani na wapi? Na mbinguni. Yes, kuna maslahi ya kibinadamu hautakutana nayo, lakini kwenye zoko za watu watakutengenezea zogwe.
Hata mwishoni hapo utakwenda uone baada ya Yesu kuambia ukweli walimalizaje. Watakutengenezea tu mizengwe. Watatengeneza tu mizengwe ya namna yeyote. Lakini mwishoni hiyo mizengwe lazima irudi iliko toka. Utasema neno baya litasafiri mpaka Dar es Salaam, litaenda mpaka Marekani. Mwisho wake litarudi mahali lilipotoka. Usifikiri linaondoka jumla, litarudi mpaka mahali pake. Kwa nini? Hapo ndipo chimbuko lake. Lazima lifanye nini? Lirudi. Na kama litakukuta umekufa, kuna uzao wako. Na kama litakukuta umeenda ahera, kuna uzao wako. Leo kuna watu wanateseka na vitu vilivyotengenezwa na wazazi wao, sio haki yao, lakini inakuja kwao. Kwa liache liende, zalisha jingine sawa, tengeneza jipya sawa, litaenda litarudi. Endelea umalizia.
Ni nani miongoni mwenu anishuhudiaye
Ni nani miongoni mwenu anishuhudiaye ya kuwa nina dhambi?
ya kuwa nina dhambi? Nami nikisema kweli, mbona ninyi hamnisadiki?
Sikiliza, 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 sikiliza kidogo, sikiliza kidogo, sikiliza kidogo. Leo mtu ukisema swala la kuishi bila dhambi, umma unaguna. Unasema haiwezekani. Hivi kweli? Unaanza na kuuliza watu wengine, hivi kweli kuna mtu anaweza akaishi bila dhambi kweli? Hivi kweli? Naomba nikuhakikishie kuna watu tunaishi bila dhambi. Biblia inasema aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Kwa nini hatendi dhambi? Uzao wa Mungu unakaa ndani mwake. Naomba nikuambie, marufuku kushindwa kwako sio kushindwa kwa mtu mwingine. Ishi na udhaifu wako, mwache mtu mwingine aishi na nguvu zake. Wakati wewe huwezi kusimama, kuna watu wanaweza kusimama. Eneo usioweza kupita, kuna watu wanapita. Mahali usipoweza kuishi, kuna watu wanaishi. Mahali usipoona dhahabu, watu wanaiona almasi. Mahali unapopaona pana giza, wengine wanaona mwanga. Wanaishi kwa Kristo. Paulo akasema, si mimi tena, bali ni Kristo ndani yangu. Na maisha unayoyaona sio mimi, ni Bwana ndiye ananifanya niwe hivi. Kwa hiyo ninaishi kama Bwana anavyotaka, ninaishi kama Bwana anavyohitaji, ninaishi kama Bwana anavyozungumza. Hivyo ushindi haujumulishwi na mtu mwingine. Ndio maana Biblia ikasema atendaye dhambi na azidi kutenda, na anayejitakasa na azidi kufanya nini? Kwa hiyo wakati unasema hilo, Eliya alimwambia Mungu, naomba uniue nife nipumzike, maana nimebaki peke yangu. Mungu akamwambia, nina watu 7,000 katika Israeli wasiopiga goti kwa Baali. Inuka ule chakula, maana safari yako ni ndefu. Wakati unapojihisi dhaifu, kuna watu wana nguvu. Wakati unawaza kuchoka, kuna watu wanaanza upya. Wakati unakata tamaa, kuna watu wanatiwa moyo. Wakati unarudi, kuna watu wanaenda. Biblia inasema kweli haijawahi kubadilika hata siku moja. Na ndio maana kuna watu wanaimba nyimbo tofauti tofauti. Ukifanya malingo kwa Yesu ana watu. Oh, wengine wanapanda, wengine wanashuka, wengine wanapanda, wengine wanashuka. Wakati unafirisika kuna watu wanafungua kampuni. Wakati unaachika kuna watu wako kwenye sendofu. Wakati wewe unawaza kufa, kuna watu wanazaliwa kupokea uhai mpya. Mwache Bwana aitwe Mungu, uweza wake umekaa mahali pake na kweli yake haiwezi kubadilishwa na mapungufu ya mwanadamu. Nafasi ya Mungu inabaki mahali pake na mwanadamu anabaki eneo lake. Malize mstari wa mwisho.
Mstari wa 47.
Ndio.
Yeye aliye wa Mungu
Yeye aliye wa Mungu huyasikia yaliyo ya Mungu.
huyasikia maneno ya Mungu. Hivyo ninyi hamsikii kwa sababu ninyi si wa Mungu.
Mtu asiyesikia neno la Mungu maana yake sio wa Mungu.
Wayahudi wakajibu wakamwambia, je, Sisi hatusemi vema ya kwamba wewe u Msamaria nawe una pepo?
Wayahudi wakajibu wakamwambia, Sisi hatusemi vema. Sikiliza sasa. Wakati anakaza kusema kweli, kuna mtu mmoja bwana siku moja akaniuliza, mchungaji, una matatizo gani mpaka unalia? Maana nakuona siku hizi unazungumza vitu mpaka unatoa na machozi. Yaani anawaza una matatizo gani mpaka unalia? Mtu anaweza akalia kwa matatizo, anaweza akalia kwa furaha, anaweza akalia kwa nguvu ya Mungu. Sasa wewe unauliza matatizo yapi? Kuishi na Mungu au kutokuishi na Mungu? Nakuuliza, tatizo unaloliuliza ni lipi? Kuishi na Mungu au kutokuishi na Mungu? Wakati mwingine unaweza ukalia kwa sababu ya mzigo. Mimi nimewabeba ninyi nyote, ukubali ukatae. Huu mzigo wote nimepaka walioko nyumbani. Nimebeba mpaka vizazi ambavyo havijatokea, viko kwenye matumbo yenu. Mungu ameweka kwangu, ninatembea na ninyi usiku na mchana. Bwana anaweka mzigo kwangu. Kwa kuna wakati ni lazima nitoe machozi kwa uzito wa kile Mungu ameweka.
Amen.
Kuna wakati ninafurahi kwa sababu ya kile Mungu anataka. Kwa kuna wakati mimi ninapita kwenye mazingira magumu, mazito yasiyokuwa na majibu ili wewe ufike salama.
Amen.
Kuna wakati ninabishana na Mungu, siwezi kula, siwezi kukaa na mke wangu, siwezi kukaa na watoto wangu, na wakati mwingine wananitafuta. Kwa nini? Baba amenipa mzigo kwa ajili yako. Kuna wakati Mungu ameweka mzigo mzito. Kuna mambo wewe huyaoni, mimi nayaona. Kuna vitu ambavyo Bwana ananionyesha wewe huwezi ukavifahamu. Na ndio maana ninakwambia Mungu anafanya kazi, hafanyi kazi na usalama wa taifa, anafanya kwa system na mfumo wa kwake. Hasiwezi kufanya kazi na kundi la watu 1700 kwa kutumia watu. Siwezi kuwalipa, lakini Roho Mtakatifu atupae neema, hata tulio dhaifu tunapata nguvu, hata tusioweza tunawezeshwa. Huyo ndiye ananipa nafasi ya kutembea na watu wenye umri mkubwa, wenye umri mdogo, wana pesa, wamesoma, wana matatizo, hawalali, wana njaa, wanahitaji, wanazaliwa. Sivyo kama unavyofikiria. Maliza.
Yesu akajibu, mimi sina pepo, lakini mimi namheshimu Baba yangu, na ninyi mwanivunjia heshima yangu.
Yesu akajibu, mimi sina pepo, lakini mimi ninamheshimu Baba yangu, na ninyi mnanivunjia heshima.
Wala mimi siutafuti utukufu wangu,
Nisikilize, nisikilize kidogo, sikilize tu kidogo. Mungu anakuheshimisha wewe unamvunjia neno. Jiangalie kwenye familia yenu, nani anafanana na wewe? Angalia tu familia yenu, acha kuangalia familia za watu wengine. Angalia familia zenu. Iangalie familia yako, angalia. Una msaada mkubwa kiasi gani kwenye familia yenu? Kwa nini Mungu amewekeza kwako? Kwa nini unamvunjia heshima wakati wewe amekuheshimisha? Ndugu zako wanakupigia magoti kwa ajili ya misaada unayoitoa. Mungu amekupa hiyo neema, halafu badala ya kumrudishia shukrani Mungu unamdhalilisha, unamfedhehesha. Endelea.
wala mimi siutafuti utukufu wangu.
Wala mimi sitafuti utukufu.
Yuko mwenye kutafuta na kuhukumu.
Yupo anayehitaji kutafuta.
Amini amini nawaambia,
Amini amini ninawaambia,
mtu akilishika neno langu
Mungu, mtu akishika neno lake hataona mauti milele.
hataona mauti milele. Basi Wayahudi wakamwambia, sasa tumeng'amua ya kuwa una pepo.
Wayahudi wakamwambia, sasa tumeamua, kumbe kweli Masanyiwa umechanganyikiwa.
Ibrahimu amekufa
Ibrahimu alishakufa
na manabii wamekufa, nawe wasema
na manabii wamekufa, halafu unatuambia mtu akilishika neno lako hawezi kuonja mauti.
mtu akilishika neno lako hataonja mauti milele. Wewe umkuu kuliko baba yetu Ibrahimu
Kumbe kweli wewe umechanganyikiwa.
ambaye amekufa, nao manabii wamekufa,
Tukuombee. Wamekufa.
wajifanya u nani?
Unajifaa. Mwishoni twende maliza hapo mwishoni wanamwambiaje?
Yesu akajibu,
Yesu akajibu,
Nikijitukuza mwenyewe, utukufu wangu si kitu.
Nikijitukuza mwenyewe, utukufu wangu sio chochote.
Anitukuzaye ni Baba yangu, ambaye ninyi mwanena kuwa ni Mungu wenu,
Anayenitukuza ni Baba ambaye ninyi mnanena ni Mungu wenu,
wala ninyi hamkumjua,
lakini bado hamjamjua.
lakini mimi namjua.
Mimi namjua.
Nikisema ya kwamba simjui, nitakuwa mwongo kama ninyi, lakini namjua na neno lake nalishika.
Nikisema ya kwamba simjui Mungu, nitakuwa muongo sawa na ninyi, lakini namjua na neno lake ninalishika.
Ibrahimu baba yenu
Ibrahimu baba yenu
alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu,
atafurahi mno siku hiyo kama ataniona.
naye akaiona akafurahi.
Ehe, atafurahi.
Baba wa Yahudi wakamwambia, narudia, basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50,
Ndio wale Wayahudi wakamwambia, basi Wayahudi wakamwambia, wewe una miaka mingapi?
nawe umemwona Ibrahimu?
Mbona unatuambia vitu ambavyo sijawahi kukutana navyo?
Yesu akawaambia, amini amini nawaambia,
Yesu akawajibu, amini, amini. Naomba nisikilize neno linaposema amini amini, maana yake iko hivyo na itakuwa hivyo.
yeye Ibrahimu asijakuwako, mimi niko.
Yeye Ibrahimu kabla hajawepo, Yesu alikuwepo.
Basi wakaokota mawe ili wamtupie, lakini Yesu akajificha akatoka hekaluni.
Wakaokota mawe ili wamtupie. Yesu akajificha.
Amen.
Sikiliza basi, wakati mwingine wachungaji tunashindwa kusema kweli kwa sababu tuna changamoto. Sisi wachungaji ni tofauti kidogo na mapadri. Watu wana uwezo wa kufanya vitu vya ajabu. Nilisema kwenye semina, mchungaji mmoja aliyesimamia kweli, walichanga watu fedha, wakamtorosha binti yake yuko darasa la 7, akaenda kufungiwa kwenye hoteli mahali na kijana, halafu wao wakabaki mjini wanashangilia. Anayejisemaga mkweli, kabinti kake kamefanya nini? Kametoroshwa. Watu wana namna mbalimbali. Ukianza kujieleza wewe ni mkweli, watatafuta namna ya kukufutilia mbali. Lakini Biblia inasema japo kuwa miili yetu inazidi kuchoka, utu wetu wa ndani unatengenezwa upya. Wakati binadamu wanakuona kama umejaa aibu, mbele za Bwana Mungu anauona utukufu. Wakati watu hawakuhitaji, mbingu zinakuombea uende. Na hata wakati wanapokuzimisha, mbingu zinasimama kukupokea mtakatifu. Usivunjike moyo. Naomba nisomee Wagalatia 6:9. Nimalize. Wagalatia 9:6 na 6:9 inasemaje? Wagalatia 6:9 inasemaje? Ipo au haipo? Ehe, inasemaje? Twende.
Tena tusichoke katika kutenda mema,
Tena tusichoke katika kutenda. Ehe.
maana tutavuna kwa wakati wake.
Maana tutavuna kwa wakati wake.
Ngoja nirudie.
Rudia.
Tena tusichoke katika kutenda mema,
Tena tusichoke katika kutenda mema,
maana tutavuna kwa wakati wake, tusipozimia roho.
maana tutavuna kwa wakati wake, tusipozimia roho. Unganisha na mstari wa 17 ili watu wanielewe. Hapo hapo mstari wa 17.
Tangu sasa
Tangu sasa, tangu leo, tangu muda huu, tangu dakika hii, tangu sasa,
mtu asinitaabishe,
mtu asinitaabishe. Acha kunipa misukosuko, usinipe pressure, usinipatie shida. Kwa nini?
kwa maana nimechukua mwilini mwangu chapa
Kwa maana nimechukua mwilini mwangu chapa za Yesu.
za Yesu.
Sitaki unitabishe. Niache nipumzike, niache ni relax. Acha nitembee na Bwana, acha nimwinue mfalme. Usinitabishe,
Usinisumbue.
usinisumbue. Hautaki kuona status zangu, unapata shida ukiniona kwenye mtandao, unahisi ni kama nina mawazo, nimechanganyikiwa.
Ni kama sina akili, ni kama najiuza, ni kama vile sijaeleweka kwenye mazingira yanayowezekana kuwepo. Wakati unapita bila kukomenti, kuna watu 6 wamekomenti. Wakati unaona sura mbaya, kuna watu wanafurahia Mungu alimuumba huyu mtu. Wakati unawaza kwa nini asubiri kufa huyu, bado Bwana anaendelea kunipa neema. Kuna muda unafikiria huu mwaka hawezi kutoka, huo ndio mwaka Bwana ananiinua na kunipa nafasi upya. Kuna wakati unawaza ni kama Roho Mtakatifu amemtoka, huo ndio wakati wa Bwana anatenda miujiza. Wakati unawaza nina zero, Mungu anaongeza zero kwenye moja, kwenye 100, na zinahesabika kuwa elfu, zinahesabika kuwa laki, zinahesabika kuwa milioni. Wakati unaweka nukta, Bwana anaongeza asilimia nyingine. Oh Bwana, sikiliza maneno yake. Mtu asikutabishe, maana unachukua chapa za Yesu Kristo katika maisha yako.
Sikutaabishe nime zake Yesu.